Chini ya sheria ya imani. Tuliangalia hiyo kwa chini ya sheria ya imani, tukasema hivi imani ni sheria, yaani huwezi kupata vitu vyovyote, kitu chochote unachokitaka wewe mpaka upitie kanuni. Amen. Kuna kanuni lazima uifuate ndio utapata. Swala si kuamini tu. Mtu anakuambia ukiamini utakula mema ya nchi. Ukiamini, si kuamini tu, issue si kuamini tu. Nikatoa mfano nikasema kwa nini imani ni sheria au kwa nini sheria ni imani pia. Nikatoa mfano nikasema kwa mfano ili uweze kufika mbinguni kwa Baba baada ya anguko la mwanadamu na kila kitu maisha yake, sio? Ili uweze kuitwa, ili uitwe mwana wa Mungu, ili uweze kufika mbinguni kwa Baba, nikasema kuna sharti liko pale. Namba moja, unahitaji kwanza kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani hiyo la muhimu sana. Hata kama leo nikaongea na mtu ambaye ni mpagani, namba moja nitamwambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Ili uweze kuitwa mwana wa Mungu, umwamini huyu mtume, umwamini huyu nabii anaitwa Yesu Kristo. Na si kumwamini tu. Namba mbili, unahitaji kukiri, kuconfess. Na Biblia inasema kwa imani huja kwa kusikia tena neno la Kristo. Unaona? Neno la nini? La Kristo. Yaani haifiki tu, hatuamini from nowhere. Tunaamini kwa sababu tumesikia neno la Kristo. Na ukishasikia ndipo sasa unaanza kutafakari vitu vingi juu ya kile ulichokisikia. Tukaangalia kwenye kitabu cha Marko sura ya 5, uponyaji wa yule mama alitoka na damu miaka 12 ulitokana na uwezo wa kusikia, uwezo wa kudumu kwenye imani au kwenye sheria ya imani. Namba moja, alisikia, si ndivyo? Alisikia nini? Alisikia habari za Yesu mponyaji. Yesu anaokoa, Yesu anabariki, Yesu anafanya kila kitu. Alipokaa pia inawezekana alipata kusikia kwamba Yesu anafufua, maana tayari Lazaro alishafufuliwa. Alipata kusikia kwamba Yesu anatoa mitaji, maana alishasikia Yesu alikuja mahali alitoa mitaji kwa watu kama watatu au watano, kila mmoja alimpa talanta kadhaa aweze kuzifanyia biashara. Kwa hiyo mama anasema aliposikia, namba mbili akasema, unaona kanuni ya imani. Namba mbili akawaza. Tukasema kuwaza ni hakuna specific, yaani unawaza tu, ni kama unajenga picha. Unajenga picha itakuwaje, si ndivyo? Kwa mfano mimi nimetibiwa, nimekuwa na mke wangu, nimekaa kwa muda mrefu hivyo na kadhalika. Unawaza hivyo, je, mke wangu atanielewaje? Familia itanielewaje? Hivi na hivi. Wamenishauri kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini leo hivi nimesikia tu habari ya wale watu ambao wanapingwa, ambao ni walokole leo wanapingwa, wanapiga kelele. Mimi nikienda kujoin na hao watu sitatengwa. Yaani kwenye kuwaza ni hapo ndo panakuja ujenzi wa picha. Tukasema imani ni sheria kwenye kitabu cha Warumi 3:27. Tukaangalia pale mambo ya muhimu sana ambayo yapo. Nitarudi pia kwenye Marko sura ya 5. Hapo anasema Warumi sura ya 3 mstari 27 asema kuwa wapi basi kusifu? Yaani kuwa wapi basi kujisifu kwako? Kuwa wapi kusifu kwamba umeokoka? Kuwa wapi kusifu kwamba ni tajiri? Kuwa wapi kusifu kwamba wewe ni hodari, una akili? Kuwa wapi kusifu? Anasema kumefungiwa nje. Yaani kusifu kwako kumefungiwa nje. Maana kuna kitu ambacho umepungukiwa hapo. Si kujisifu tu, anasema kumefungiwa nje kwa sheria ya namna gani? Kama kumefungiwa nje, je, ni kwa sheria ya namna gani? Anasema kwa sheria matendo. Unaona, tuliwahi kufundisha tukasema matendo ni muhimu sana kuliko imani. Sawa, kuna watu wanaweza kusema kitu kama hicho, lakini kwenye ulimwengu wa faith, kwenye ulimwengu wa imani kuna zaidi ya matendo, kuna zaidi ya hicho ambacho unakifanya leo. Maana unaweza ukatenda mambo mema, lakini sio katika uaminifu au katika uwema unaotenda. Au unaweza kumsaidia mtu lakini ndani una jambo jamani la ambao unawaza baya juu ya huyu unamsaidia. Kwa mfano, mtu alikuwa na njaa, lakini uliambiwa na mganga kienyeji, msaidie huyu mtu ili baadaye umfanye kuwa kafara. Unaona, umemtoa kwenye usaidizi, umemtoa kwenye njaa, lakini baadaye unakwenda kumuua. Na ndivyo kanuni ambazo za upande wa pili, upande wa mashetani wanazitumia. Mara nyingi makafara chini ya usimamizi wa kuzimu huwa wanaanza na misaada.
Yaani wanakupa kwanza misaada, unaweza kushangaa uko nyumbani umetulia, uwezi lolote, wanakwambia kabisa wajane tunawasaidia, si ndivyo? Wajane tuna fedha tunatoa. Wewe unajiuliza hivyo, unapewa fedha bila kufanya kazi? Yaani kwa mtu wa kawaida unatakiwa ujiulize sana. Una kila mwezi, eti kila baada ya miezi 3, kila baada ya miezi 4 unaletewa 100,000, eti wewe ambao umefiwa sio na nani na nani, na wewe unasema eti amen, unapokea. Na huyu mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo, hivyo kuna biashara ambayo ya hasara kweli? Umejiuliza nani anatoa hivi vitu kama hivi? Unajua kila kitu kuna nyuma. Sijasema msipokee hiyo misaada, mimi sijasema hivyo, lakini mimi ni mwana wa Kristo. Mimi hapa ni mtoto wa Yesu, ni rafiki wa Yesu. Amenipa neema niwafundishe, nilifundishe kanisa la Mungu ambalo Yesu atakapokuja akute kanisa lisiwe na madoa, lisiwe na hila yoyote, lakini nyuma ya ufahamu, ufahamu peke yake. Anasema kuwapi au kumefungiwa nje? Anasema je, haya matendo? Anasema la basi kwa sheria ya imani. Amesema la basi kwa sheria ya nini? Ya imani. Maana matendo yetu tunayafanya lazima yaendane kwa sheria. Kuna kanuni za kupokea matendo au kutimiziwa ya matendo au kufidiwa mambo mazuri uliyofanya. Kila jambo linaendana na kanuni zake. Nikasema ndivyo ilivyo. Uponyaji unaotaka wewe leo hauji tu kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uponyaji unaoamini leo utapokea, kuna kanuni unatakiwa uzipitie. Inawezekana kabisa unaumwa tumbo, lakini tumbo hilo unaliumwa hujui nini specific unachoumwa. Unawezekana unaumwa tumbo, lakini kumbe maumivu ya tumbo leo unayasikia ni matokeo ya kichwa. Pengine ubongo umeguswa, pengine fahamu za maisha hayajakaa vizuri, lakini unasikia eneo la mwili linauma. Unaweza sikia moyo unauma au unasikia vidole vinauma, lakini ukichukua dole gumba kama ilivyo dole gumba, wanasema kuna nerves nyingi sana ambazo zina mahusiano na moyo. Kwa hiyo unaweza kushangaa huku unatibu dole gumba, kumbe maumivu ni ya moyo. Kwa kila kitu panakuwa na kanuni zake. Mwanamke yule lazima alipowaza, hatua ya tatu alisikia, yes, anasema akakuwaza, alisikia, akawaza, hatua ya tatu akafikiri. Sema kufikiri. Kufikiri ni specific issues, yani akafikiria vitu vizuri, kama yule mwana mpotevu kwenye Luka sura ile ya 15 ule mstari wa 17, Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake. Kwenye kufikiria unachukulia jambo hili moja kwamba hili ndio jambo la muhimu kwangu, kwamba pamoja nitachekwa, pamoja nitafanyiwa dhihaka kwa sababu ya kumfuata huyu Yesu Kristo, lakini swala la afya ni la kwangu mimi, si la mtu mwingine. Kama lingekuwa la mume wake, hata mume wake angehusika, sio? Angekuwa involved. Swala la afya ni la kwangu, ngoja nifikirie. Kwa mfano mimi nikipona nitalea watoto, mimi nikipona nitafanya hivi. Yule mama anasema akafikiri ndani. Neno kufikiri ni hatua nzito sana. To think ni hatua nzito sana kwenye maisha au kwenye mwendelezo wa mafanikio yako, kwenye mwendelezo wa maisha ya imani. Yule mwanamke anasema hatua ya nne akachukua uamuzi wa kutoka mahali pale alipokaa, ambapo inzi walikuwa wakimfuata. Maisha yalikuwa ni magumu. Akachukua hatua akasema, no, nitaondoka hapa. Nitakwenda wapi? Nitakwenda kule sauti ninazosikia na maeneo ambapo Yesu atapita, mimi nitakwenda pale. Anasema alipochukua uamuzi wa kusimama na kuanza kufanya nini? Kutembea. Hatua ya tano ilikuwa kwamba nitauza vazi. Kumbuka hivi vyote vimejaa kwenye tumaini na imani, yani hope and faith. Yani hivi vyote visingeweza kufanyika. Kumbe hata wewe na mimi leo tukiishi nyuma ya kanuni, taratibu na sheria, nyuma ya imani, nyuma ya kumwamini Yesu Kristo, tunaweza tukarudisha vingi vilivyopotea. Yule mama asema kaenda katikati ya umati mkubwa sana, akasema sitasema na kina Petro, sitasema na kina Yakobo, no, sitasema nao kabisa, lakini mimi kile nilichokifikiria pale mwanzoni, ambayo ni hatua ya nne, mimi nitashika tu pindo la vazi. Ninaamini kwa uchafu huu unaoonekana, kwa hali nilionayo, lakini kumbe ukisoma vizuri, anasema School of Healing, ile shule ya uponyaji, ukisoma vizuri, yani yule mwanamke tangia alipofikia hatua ya nne ya kufikiri, alipofika hatua ya nne kufikiri na kisha kuinuka, uponyaji alishafanya nini?
Alishaupata ule uponyaji. Kule alienda yeye ajitambui kama alishapona. Ndio maana Yesu alipoguswa vazi lake akasema ameishiwa nguvu. Kwa nini aliishiwa nguvu? Ni kwa sababu yule mwanamke alifuata sheria ya imani. Na Yesu akasema nimeishiwa nguvu, kuna mtu ameshika vazi langu. Petro akamwambia, Rabi, mwalimu, wewe wao tu wote umati wote unasema kwamba mtu asikusukume. Akasema Petro, hujaelewa. Kuna mtu alipogeuka hivi akamwona yule mama akamwambia imani yako imekuponya. Kwa ndivyo ilivyo kwenye kanuni au sheria ya imani. Tukasema sheria ya imani ni kama sheria zinginezo. Tukasema kuna watu wanaitwa, kuna mtu wa sheria nyingine inaitwa Newton laws of motion. Yaani kuna kanuni ambayo sheria ya mwendo, yaani na ili kitu kiweze kutembea upright, yaani wewe na mimi tunatembea nini upright, kuna nguvu kali ya nguvu zinazosimamisha sisi tuweze kutembea upright. Kuna mambo mengi ya kisayansi yako hapo, mojawapo ikipungua unaweza kutembea hivi, mojawapo ikipungua. Ndio maana unaweza kushangaa mtu akaguswa brain akaanza kutembea, umesikia vizuri hivyo nini? Kumbe kuna eneo ambalo halijakaa sawa, au umekutana mtu aliye paralyze, yaani inafika mahali kuna nerves kwenye eneo ambalo kanuni tu damu, kuna eneo haipiti vizuri, mtu afanya nini? Ka paralyze. Kwa hiyo hizi zote ni kanuni. Sasa kwenye shule ya uponyaji, kwenye ulimwengu wa imani, imani inatenda kazi nyuma ya kanuni zilizo halisi. Na ni sawa nikasema hivi, huwezi kuitwa mwana wa Mungu pasipo kutubu dhambi zako. Huwezi kuitwa mwana wa Mungu pasipo kumpokea Yesu. Huwezi kutawala sawa sawa na Ufunuo 5:10 pasipo kufanyika kuwa mwana na ukuhani wa Mungu. Kwa hiyo kuna kanuni ziko pale ambazo hizo ukizifuata utaitwa jina jingine, hutaitwa kama ulivyo. Kwa mfano, imani pasipo uwajibikaji, yani imani pasipo responsibilities, majukumu, sio uwajibikaji, sio imani. Kwa umewahi kuona watu wanakuja morning glory kila siku, si ndivyo? Huyu ana commitment yake kwamba sitaenda kazini mimi, na kisha saa 10 alfajiri nakuja moja kwenye madhabahu nafanya maombi yangu hata kama dakika 5, alafu naondoka, kwa sababu najua imani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa ni mtu wa prayer, alikuwa ni mtu wa maombi asubuhi, alikuwa mtu wa maombi mchana, alikuwa mtu wa maombi jioni, alikuwa mtu wa maombi usiku. Kwa hiyo hizi ni kanuni, ukizizoea sasa una gain vitu ambavyo vya kipekee kabisa. Yaani imani ni kama wacheza mpira wakiwa wavivu hawawezi kushinda, na ulimwengu wa imani uko hivyo hivyo. Ni sawa unamwamini Yesu, ni sawa utakula na, lakini kuna watu ambao wameamini kupita hivyo ambavyo walivyoamini, lakini nyuma ya kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyuma ya kanuni. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kanuni za imani ili kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tuliangalia, mambo makuu 7 ya msingi ambayo katika hayo ukiweza kuyafuata, unaweza ukiamini uponyaji unatokea, ukiamini mafanikio ni kweli. Tukasema huwezi kuambiwa mtu chukua fedha za muujiza alafu ukasema nimefanikiwa. Huwezi kusema unajua Mungu amenipa muujiza. Mtu amekuletea kontena la nguo anakuambia uza, alafu faida tugawane. Sawa, ile sio kwamba umesema ni muujiza, umepewa tu kazi ya kuifanya. Lakini nini kilipaswa ufanye wewe? Ulipaswa uanzishe kanuni ambayo ya msingi au kupata kontena ukalihifadhi na kuuza ukapata faida ya kwako. Kila kitu panakuwa na procedures au kanuni, njia za kuweza kuzifuata ili kufikia ndoto zako za imani. Kwa nikasema kuna conditions ambazo za imani ili kwamba iweze kufanya kazi kwa Mungu unayemwamini. Yaani Mungu ana masharti muhimu kupitia imani uliyokuwa nayo. Ninaamini umemwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini namba moja, yanasema imani yako lazima iwe kwa kile ambacho Mungu amekisema. Yaani usiamini jambo ambalo Mungu hajalisema hata siku moja. Utakuwa unafukuza upepo, unafukuza nini? Upepo, au unatwanga maji kwenye kinu.
Imani yako lazima iambatane na kile ambacho Mungu amekisema. Kwa mfano kwenye Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26 mpaka mstari wa 30, ule mstari wa 27, ukisoma Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 20 na ngapi kanisa? Anza mstari wa 27, acha 26. Nimesema 26 mpaka 30, lakini mstari wa 27 anasema yule mtu aliumbwa. Mnakumbuka ambaye Mungu alimsemea kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26. Mstari wa 27 sasa, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba nani? Mwanaume na mwanamke aliwaumba. Lakini mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia. Unaweza kuona Mungu akawabarikia. Akawabarikia nini? Anasema akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Neno kuitiisha manake chochote ambacho kipo juu ya uso wa dunia kisiwe na nguvu yoyote ya kuweza wewe ushindwe kutawala. Yaani iwe nguvu, iwe ni janga lolote, iwe ni mvua, iwe ni chochote, lazima wewe ukifanye kwa chini yao. Kwa hiyo unapokuja kwenye application ya imani, unaposema hivi Mungu alisema, sawa, nikaitiishe nchi, maana unasema kanuni, sema hii ni kanuni. Na hii kanuni ndiyo sheria ambayo inakufanya wewe ufanyike mtu anayekwenda kuitiisha nchi. Namna gani itaitiisha hiyo nchi? Mwanamume amesema alime, sio ailime. Mwanamke ameambiwa pia nitabariki, sawa, kazi ya mikono yako. Amesema hivyo, amesema utazaa kwa uchungu. Kuna kila kitu kipo, kiko wazi. Nikasema pia mwanamke una ujauzito, Mungu amekupa ujauzito mzuri kabisa, safi. Uwezi kusema ukaenda kwa daktari, daktari naomba chukua tu tumbo langu afu nipe mtoto. Lazima upitie kanuni za maumivu. Uende pale leo, unatarajia kujifungua lini? Kesho. Au let's say tunajua kesho saa 10. Kesho saa ngapi? Saa 10. Itakuwa ni nzuri pia ukiwahi leo ili ukaijue pale nini ile wodi si namba 4 hiyo namba ngapi, ukajua ukaanza kufanya hata mazoezi ili usipeleke kushindikizwa, kwa sababu ukifika pale unaweza kukuta wenzako ndio kwanza wana hali mbaya zaidi, wewe ukachanganyikiwa. Lakini kuwahi, unaona, kuwahi eneo husika, eneo la baraka yako ni ulimwengu wa kupokea kile ambacho ulichokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba utajifungua mtoto akiwa na nguvu, akiwa na afya njema. Wahi leba mapema, beba viambatanishi vyako, unaingia pale kwa madaa kabisa na tumbo lako, sio hivyo? Yaani unajua hata daktari kukuona hivi anasema huyu mama ni jasiri. Sasa unaingia leba pale umenuna kama umekula machicha ya karanga. Hii umenuna. Leba, yaani daktari anasema mpaka daktari kufariji nitakununulia pipi. Ndio haya mambo atakayeseme nani? Aseme mume wako huku. Wewe unakwenda pale unakurupuka, hata ushangaa unapata mtoto si yule tarajio lako. Mtoto ambaye wewe umenuna, unaingia reba na matusi, unatukana matusi ya ajabu. Wewe yule mwanamume sio baba fulani, sio nini. Hivi just imagine, kila neno Lucy, unajua haya mambo, kila neno linavaa mwili. Na ukumbuke umemtukana mbilinyi kuanzia ulipotoka. Huyu mtoto atatoka mtoto wa baraka gani? Ndio mnanielewa? Atatoka baraka gani? Wewe baraka kweli jamani? Ne, atatokaje? Hebu niambie, nimesema imani lazima ndani ya sheria. Unaamini kutopata mtoto wa kiume, mtoto wa kike, anza kumbless, anza kumbariki. Mwanangu mzuri, unazunguka tumboni na kusikia leo unacheza sarakasi, lakini kesho nataka nikushike mkononi. Baba yako anakusubiri kwa hamu, sio nani anakusubiri kwa hamu, kanisa linakusubiri kwa hamu. Wewe unatoka huko njia umebeba na kwenye bajaji, unaondoka na matusi, unafika pale Nzuguni, ule upepo ule Nzuguni, unatukana matusi, unaingia reba, daktari kuangalia nywele zimechanganya hivi hivi, yaani hata kusuka nywele ni ngumu. Unaingia reba mwanangu, umekaa vizuri, sio jamani? Inapendeza. Mbona msema mimi nguvu? Inapendeza. Mtoto akizaliwa atazaliwa mtoto mwenye akili, mtoto mwenye maki ni tarajio ya kile ambacho mama alitarajia, kile ambacho baba alitarajia. Haijalishi baba alikosea, amefanya mauaji gani, lakini mtoto ni wa mama asilimia 90 ya mjuaji. Mtoto ni wa mama kwa sababu mwili wa mama, chakula cha mama. Mimi nilikula kwa mama yangu kwa muda miezi 9. Lazima ufahamu hiyo. Tunapata tu umiliki, mwanamume anapata tu ule eneo la umiliki.
Umiliki tu kwa maana na miliki uzao, lakini generally kila kitu kinakuwa na kanuni. Kanuni, imani yetu inaendana sana na kanuni. Mungu akisema nitakubariki, amen. Amesema nitakubariki, neno nitakubariki haimaanishi kwamba ukae sehemu alafu usubiri Mungu atakubariki. Mungu akikwambia nitakubariki, nisikilizeni vizuri hapo. Mungu akisema I will bless you, anza mchakato wa kufanya kazi. Wananielewa? Sema amen.
Amen.
Nitakubariki. Mungu anasema nitakubariki wapi? Amesema nitakubariki shambani, nitakubariki mjini. Maana yake ukiwa shambani, fanya shughuli za kishamba, kulima, kufuga, diligently, semeni diligently, kwa bidii zaidi, ili kwamba ubarikiwe. Jamani, mnanielewa jamani? Yaani hakuna miujiza mingine jamani. Mimi nawaambia hivi, mtabeba wakati mwingine mchanga wa kwa ajili ya ukombozi wa mchanga na magunia na magunia, lakini hamna matarajio, hamna mapokeo makubwa, matokeo makubwa mtakayopata. Lakini kila imani ya kweli katika Kristo mimi naifundisha, lazima iendane na sheria, kanuni, utaratibu wake. Na huu ndio naufundisha, lazima kuwa chini ya kanuni. Imani ya Kristo yenyewe inadumu chini ya kanuni. Unataka kusoma, huo nawaambia wanafunzi, nawaambiaga mwanangu Angel. Angel kwa mfano alipoingia darasa la 5 moja kwa moja alikuwa slow learner, akawekwa standard 5 6, C 5C, unaelewa? Akajisikia vibaya sana. Na hii ilikuwa niliongea pia na Alpha by that time. Akasema baba nimewekwa. Nikamwambia hiyo umewekwa C kulingana na pass mark zako. Wewe angalia ujisikie aibu, jina lako limeanza na A, wewe unakuja C. Basi tule tukubadilishe uitwe Charity, tukubadilishe uitwe nani? Angel akaanza kununa. So nikamwambia lakini nikasema hapana. Kanuni ya kumraise mtoto si kumpiga. Nikaa kutoka shule na mkumbatie na mwanangu, wewe una akili sana. Sasa fanya kitu kimoja. Endelea kidogo, anza kila siku unafanya prayer, anza kujiombea mwenyewe kwanza, anza kuombea kichwa lako, ombea mwili wako. Wewe ni unene, ni mzito, anza kujiombea mwanangu, unene si kilema, lakini wewe hapa ni yes ya. Nikaanza kumtia moyo, nikamwambia na mke wangu, mke wangu na yeye alikuwa akikamatana na Angel, ilikuwa ni shida, kama wewe na wewe anza kumtia nini? Kumtia moyo, mwambie unaweza tu, wewe unaweza. Fanya mitihani, soma kwa bidii. Nikamnunulia vile vitabu vyote ambavyo yale akisema tu baba sio nini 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 nini, mimi nakwenda nanunua ili asitoe sababu kwamba kwa nini nimefeli. Nanunua vitabu vyote naweka pale mezani. Baadaye nikaanza kumwona Angel pamoja na uzito aliokuwa naye, yani nikashangaa. Ikifika saa 4 ameshakula, dada yake ashapika chakula, yeye anatoka zake, ana chumba chake, ana chumba cha kusomea, anatoka Angel, anakaa. Anakaa. Lakini kabla hajaanza kuomba, hajakaa, siku moja nikamwangalia hivi kwenye nini hivi, nikaona amewasha mshumaa. Amewasha mshumaa yuko. Nikasema kazi imeanza. Kumbe nilikuwa sijui bwana. Nilikuwa sijui chochote. Kumbe kila wiki, nafikiri kila wiki unafanya mitihani, nafikiri. Kila wiki unafanya mitihani. Kwa hiyo wiki mitihani ile ya kwanza nilifanya vibaya, akapata wastani wa D. Yaani kama mwanangu wewe unaweza, hapo angalia ni mtoto wa prophet, unajua? Wewe angalia, hapo mimi pale ndo kiongozi kwenye kamati ya wazazi. Inakuwaje mwanangu? Mwana akaniambia I will pull up my socks. Na sasa unajua watu wanene kidogo na hii kitu wana uzito uzito fulani. I will pull up my socks. Sasa mimi sikutaka kumsonda hivi. Unajua huu ni mwili umekaa na ni baraka tu sehemu yake. Na watu wembamba na mashida yao hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaposema the law of faith maana yake jamani, nataka niwaambie, alikuwa anafanya prayer nyingi nini. Nikamwambia mke wangu nenda kamuulize anaombea nini, sije akatuombea akaomba sisi tuondoke mapema duniani. Unajua vitu vingine uliza watoto. Akamfuata akamuuliza, mwanangu unaombea nini? Akasema mama, nataka nifaulu. Dadi kaniambia huku kutoka D nitatoka kwa nguvu zangu mwenyewe, si kwa nguvu. Akamwambia ni kweli. Unafikiri baba yeye anatoka mapepo. Sio unaona yeye. Baba yeye anawabariki akitoa prophecy Mungu anazifanya kwa watu. Unafikiri atatoka atakwambia utoke kwa kimuujiza kwenda, yani utoke tu D uende A. Mwanangu wewe hapo, yani cha msingi fanya process. I'm telling you. Angel akafanya mara ya kwanza. Mara ya pili akafanya pepa. Mara ya tatu akafanya pepa. Nakwambia awamu ya tatu mwezi huu akapiga A, akapiga A Nikashangaa katolewa D, amekuja B, kutoka C amekuja B, amekuja bado unaona kifua chake amekuja na D, niko nakwambia kuja kucheki pepa zake amefanya vizuri. Tukapata pongezi kwa walimu. Tukaambiwa Angel kuna kitu ambacho amepewa kwa wazazi wake. Tukaambia ni kweli. Nikamwambia wife, je, tulimpiga viboko? Hapana. Nini? Tukamwambia unaweza. Tukamsaidia vitu vyote. Unaona amepanda sasa hivi Angel nakwambia yuko hivi moto.
Amen.
Moto nikuta nafanya zile mahesabu za maumbo, sio trapezium, sio nini. Mimi sisahau. Nikasema hivyo dadi, unajua kwamba hii hapa hii ni H times kuna it is wrong. Hii na kwamba nashuka cha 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 cha, nikamwambia tayari kichwa kimefanya nini? Kimeanza kukaa tayari. Yaani anaamini kabisa, ananiambia next year napokwenda standard 6 next year nataka nirudishe nafasi yangu ya A. Nikae kwenye A. Alpha alianza hivi hivi. Alpha hatukumpigaga. Alpha alifika mahali alikataa kula hata shuleni. Kataa kabisa kula shuleni. Akasema mimi ni mtoto wa prophet. Jina langu limeanza na Alpha. I have to make sure. Na ukumbuke tulimhamisha pale, tulimpelekea pale. Yaani amekuja wenzake wako mbele. Alikuwa nikamwambia ili uweze kufaulu usiwachukie wanakopita. Wewe wapende. Alafu tafuta kichwa kimoja kizuri. Yaani hicho kizuri. Nakwambia Alpha akatafuta kichwa kimoja kizuri. Nakwambia akirudi baba, nimempata rafiki yangu anaitwa fulani. Nikamwambia okay, mpelekee zawadi. Nampa peni kama 10, 5 kampe huyu. Daftari kampe. Na wakaanza kuwa naye. Alpha akaanza kupandishwa kwenye hesabu. Sasa anatoka hapa akatoka na distinction A safi kamaliza. Sasa hivi kule juzi amelipa matokeo division 1.
Amen.
Alfred division 1. Lakini bado ananiambia baba bado nimefeli. Baba nimefeli. Bali masomo yake ni masomo magumu, basi unaona magumu, sio biology na yote kapiga A A A. Anakuja anafeli Kiswahili, anafeli civics, ananiambia vipi mwanangu huku, unasema baba huku lazima ninapanda taratibu. Unajua kuna watu wana vichwa pale kama wapende hao. Naona ni kanuni ilivyo. Love them. Kwa sababu gani? Ili uweze kufanikiwa. Usiamini tu Yesu nitokee siku ya mtihani nifanye pepo. Yesu atokee hivyo. Penda anafaulu mtihani. Kaa naye karibu. Jua kama natumia uchawi, nenda kwenye prayer. Umeelewa? Sikiza mwalimu, mpende mwalimu. Ni kanuni tu hizo. Kristiani wengi wameibwa haya maarifa kama hayo. Wao wanaamini tu kwa yaani wewe Mkristo umefundishwa jambo, ukuta huu. Yesu anasema utatembea juu ya maji. Yesu hajasema kama utatembea juu ya maji. Yeye amesema hivyo ukiwa na imani kama punje ya nini? Utawambia mlima huu utoke, ung'oke. Lakini sharti lazima uwe na imani kama punje ndani. Yaani lazima yani should have that faith. Kwa nikasema namba moja, lazima uamini wa kile kitu ambacho Mungu amekisema. Usifanye kitu ambacho Mungu hajakisema. Chochote ambacho hakijasemwa, hakijatamkwa, achana nacho. Achana nacho. Hakijasema. Kwa mfano, kwenye maisha ya ndoa, mambo haya mawili tu, kila mmoja anatakiwa awe nalo. Mwanamume awe nalo, mwanamke awe nalo. Mambo mawili kwa ujumla wake. Mwanamke, ili kwamba ndoa yako iweze kuwa bora, umeambiwa tu mpe na ni mtii mume wako. Basi mtii nani? Na amesema kwa nini mtii mume wako? Kule anasema hivi, huyu mwanamume aliyempokea Yesu, yeye anamwakilisha Kristo. Kwa yeye ni kichwa cha nyumba. Kama ni kichwa cha nyumba, maana yake inapaswa kutii. Unajua kila mwanamke angefika level hiyo ya kutii, hakuna mwanamume angekuwa maskini. Kwa sababu nguvu ya utajiri wa mwanamume yoyote duniani ipo kwa mwanamke. Nguvu ya, sikiliza, hii ni kanuni kabisa. Kwa sababu mwanamke anayemtii mume wake anamsababisha mwanamume afanye kazi kwa bidii. Anamsababisha mwanamume ajue wajibu wa yeye kuwa na mke, kuwa na watoto. Angalia sana wanawake ambao hawatii waume zake, waume, na hasa wale ambao walio angalia, mtu ameokoka, ni mzee wa kanisa, kwa nini hawafanikiwi? Utagundua mwanamke yuko juu. Mwanamume, principle ya kufanikiwa kwa mwanamume ndani ya ndoa ni love, kupenda nani? Mke wake. Asa mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa, hata akakubali kulifia hilo kanisa, hata akakubali. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba mwanamke yote anapendwa na mume wake yuko salama. Mwanamke yote anapendwa na mume wake, yeye yuko huru. Ana sio uhuru wa kutenda dhambi. Sio kwa sababu kama unapendwa utamtamani vipi mwanamume mwingine kule? Hiyo dhambi ya kutamani inakutokaga wapi? Unapendwa jamani.
Unapendwa saa ngapi? Ndio maana Yesu akasema mimi ni upendo. Amen. Akasema I am the love, mimi ni upendo. Kwa Yesu alikuja duniani kama moyo wa upendo. Namba mbili, tukasema wakati mwingine tunapaswa kuuliza kwa Mungu, sawa? Ni kanuni, hakuna baraka zinakuja tu from nowhere, unapaswa kuuliza kwa Mungu. Namba tatu, tukasema sometimes we must command it. Kuna baraka ambazo unahitaji kuziamuru, sawa Miriam? Yaani huwezi, kuna mambo mengine umeomba, umefanya kila kitu, lakini unaviona havifiki, sawa? Amuru, toa amri ya hivyo vitu vije, toa amri hicho kitu kitoke, toa amri hicho kitu kisikusumbue kwenye nyumba yako, kwenye familia, kwenye biashara. Kwa mfano, marafiki wasiofaa, lakini ni ndugu zako, ni marafiki lakini hawafai, ni ndugu zako, kaka yako, mdogo wako, shangazi yako, binamu yako, ni ndugu wazuri sana, lakini hawafai kwenye maendeleo yako, hawafai. Hawa watu hawahitaji kuambiwa, unajua dia, shangazi, anti, mimi nafikiri kwanza rudi kwanza nyumbani, eti hekima ilitumika kwanza, rudi kwanza nyumbani, unahitajika, hatoki. Sawa? Ni lazima sometimes you have to command it. Fika mahali toa amri. Ni hivi, sasa hivi humo ndani tuna nyumba kupanga. Tumepanga vyumba hivi viwili tu, lakini aim yetu, malengo yetu sisi ni kuwa na nyumba, sio leo wala kesho. Inategemea, tunamwamini Mungu tutakuwa na nyumba. Lakini sasa binamu umekaa hapa wewe, hapana, na wewe nenda kahaswa kwanza maisha. Huyu mtoto kijijini ni sawa for nani, binti yangu hapa, mtoto kijijini na ni binti, na kwa sababu ni binti unakwenda kazini unapata kazi, basi unaweza kununua visamaki mkakaanga watu mkala. Unaona, hana shida, analindia na nyumbani, analindia ba, haisaidii. Kwa sababu gani? Kuna malengo unayo wewe, Mungu anakutambua wewe, sawa, uyaishi haya maisha, maisha ambayo ungetamani uyaishi. Ndio maana nikasema kila mmoja huku duniani kutimiza malengo. Amen. Malengo, unapokosa kutimiza malengo unafanyika mtu asiyofaa, kifaa kisichokuwa na heshima yoyote duniani. Malengo, kutimiza malengo, fulfilling your purpose. Unaishi duniani kutimiza malengo, ndoto zako. Unajua hatofika mahali leo mwili wako kifa, yani ukifa, maki mimi naongea sitakufa, huu mwili utakufa, lakini hata nikiwa kwenye kaburi, mchwa, sema mchwa, uogope kuula mwili huu nilionao. Kwa sababu gani? Mtu alioishi duniani na malengo, alikaa duniani akilenga mambo fulani akatimiza. Namba 4 akasema we must believe that we receive what we ask or command. Namba 4 tunasema mara nyingi, mara zote, ili uweze kutoboa, ili uweze kufanikiwa, lazima uamini kwamba tunaishi au tunapokea vile ambavyo tulivyoviomba. Hatuwezi kupokea kile ambacho hujakiomba. Huwezi kupokea kile ambacho hujakiomba. Tuliangalia Mathayo sura 7 ule mstari wa 7, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amesema hivyo. Wakati mwingine tunapaswa kuamini kile ambacho tumekiomba ndicho ambacho tunakwenda kukipokea. Kile ambacho tumekiamuru au kukiomba ndicho tunachokwenda kukipokea. Namba tano, si ndivyo? Namba tano nilisema hivi, namba 4. Namba 5 anasema lazima tukiri, sio? Anasema we must confess what we believe. Lazima tukiri kile ambacho tunachokiamini. Unajua, unaamini imani ya washindi, unaamini hivyo, sio hivyo? Kiri, nenda mitaani kiri, sio? Mimi ni mwana Victory Faith. Imani ya kweli ni ukiri. Anasema unapaswa kuamini, kukiri kile ambacho unachokiamini. Mimi ni mwana Victory Faith, wala hamwezi kunitoa. Imani yangu mimi ni imani ya washindi. Amen. Naamini kesho yangu ni asubuhi. Naamini kesho yangu itakuwa hivi. Hawa watu wanaamini, hawezi wakatoka sehemu yoyote wakaenda kuishi kwenye nyumba nyingine ambayo haiwaletei faida. Mtu mimi naamini, wakati Mungu ananipa revelation, ananipa funuo hizi za imani ya ushindi, aliniambia hivi, yoyote ananiamini mimi hata kubali kupoteza muda, kwa sababu muda wa leo, japo mazingira yanafanana, saa 2 ya leo inafanana saa 2 ya kesho, lakini utendaji wake ni tofauti kabisa. Saa 2 ya leo au saa 10 ya leo, saa 12 ya sasa hivi na ya kesho ni tofauti kabisa. Inawezekana kesho ikanikuta kwenye mazingira mengine, lakini leo imenikuta hapa. Leo nafundisha, wewe unasikiliza na unapokea. Kwa lazima tuamini kwamba we must confess what we believe. Kile ambacho tunachokiamini tukikiri, jamani, Kiri kwenye ndoa, umefika kwenye ndoa yako, una mume, una mke wako, kiri kwamba mke wako ni mrembo, kiri mke wako ni mrembo, ni mzuri kuliko wanawake wengine. Thubutu hata kusema hivyo, kwa sababu wewe ndio unaishi naye, wewe ndio unaifahamu, wewe ndio unajua. Kiri mume wako ni handsome, wewe ndio unamjua. Unapozidi kukiri, sikiliza, unajenga imani kubwa ya wavibaka kule mitaani kuamini hao watu wanapendana, sio kinafiki, kwa wanapendana. Upendo tulionao ni nyuma ya faith ambayo application yake lazima iendane na kanuni au sheria. Somebody say amen. Namba 6 tukasema we must act upon what we believe and confess by confessional. Tunapaswa kutekeleza kile ambacho, yani pamoja na kukiri tumeamini, tumekiri, sio? Lakini tu watendaji wa neno, tu watendaji wa kile ambacho tumekikiri. Wangapi wananielewa vizuri hapo? Usiseme tu mimi nampenda mke wangu. Wanataka ujue. Kwa mfano mimi wife sasa hizi yupo kazini, mfano tu anaweza niambie hivi, nakuhitaji mke wangu nikuone, mume wangu nikuone kwanza. Unafanyaje? Wakati nishakiri mara nyingi nimesema nampenda Eva wangu, nampenda Eva. Lakini sasa ananiambia tu nataka nikuone kazini mara moja kwanza uje. Unafanyaje? Unafanyaje? Ndio hapo nasema namba 6, we must act upon what we believe. Sio? What we believe and confess. Lakini amesema kukiri kwetu, sio? Kuna tosheleza masharti ambayo au kanuni ambazo tumezitumia, kanuni ambazo tunaziamini, tumezitumia katika kuamini kwamba ili watu wajue kwamba jamani, watu wajue kabisa kabisa Jeremiah anampenda nani? Lazima watu wafike mahali amwambie, unamwita jina lake, sio baba nani, baba Eli. Mnakosaga hapa nyinyi watu. Jeremia, naam, uko hapa, umetoka, najua umetoka kazini dia. Mimi sasa nimetembea hapa nimechoka na niko hapa Elshadai. Siwezi kwenda mbele wala kwenda nyuma. Naomba uje nichukue. Umesikia vizuri? Kwa sababu alishawahi kukiri, nampenda mke wangu ya siri, hata nisipokuwepo familia anaiendesha, maisha yanaenda vizuri. Huyu atawasha gari, nakwambia. Atawasha gari afanye nini? Atakuja. Na hiyo ndio kanuni. Hata sasa nikiambiwa Eva ananiambia njoo, hata sasa nikimaliza kipindi namfuata kule ujue. Naenda. Kwa sababu gani? Ameniambia. Itakuwa sasa mimi mtu ambaye sifai kwa sababu nishakiri mara nyingi cheupe wangu, cheupe wangu. Alafu sasa kumbe sifanyi kile ambacho ninacho kiconfess. Kwa ni muhimu sasa wakati Mungu ananiita 2006 nadhihirisha, anasema watu wangu wananikiri mimi sana vinywani mwao, lakini moyoni mwao mimi simo. Maki mimi sitendi kama wao wanavyotaka mimi nitende, bali wanatenda kama wao wanavyotaka watende. Wanipeleke mimi sasa kwenye mioyo yao, wasiishie kwenye vinywa vyao. Ndio utendaji wa imani ya kweli. Tunaposema, Paulo anaposema kwenye Warumi 3:27 anasema basi imani haijatupwa nje. Imani utekelezaji wake unakuja nyuma ya sheria, nyuma ya kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo unalotaka leo duniani litokee, lazima uende na kanuni. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuiambia malaria toka kwenye mwili wako. Ni lazima mtafute daktari, na daktari asikudunge tu sindano, mwambie nipime kwanza. Akishapima angalie wadudu wa malaria wako wangapi, dozi yake ni kiasi gani. Na daktari ana kanuni, ana sheria kwenye kutoa matibabu yake. Ni lazima ajue kwamba okay, ili kwa wadudu kiwango hiki anatakiwa apate dripo moja pengine ya maji ambayo mchanganyiko wake ni 1 2 3 au dripo 2. Kwa hiyo hawezi kupalimia tu wewe kukutibu. Ni kanuni. Unasikia tumbo linauma, unasikia kitu kinauma, mambo hayaendi sawa sawa, kimeuma mara moja, omba kwanza, sio hivyo? Hali inaendelea, mbona haiwezekani? Nenda hospitali, mwambie daktari naumwa kichwa na siku ngapi, na siku 2 au siku ya 3, lakini maumivu haya si kawaida. Daktari hata kucheki, yeye hana majini, atacheki, ana vifaa, anasema kwa maelezo haya labda nijaribu kwanza kupima pengine damu, au kwa maelezo haya lazima nifanye hivi. Wakati huu una keep on prayer, amen. Wakati unaendelea kuconfess, mimi ni mzima, mimi ni mwenye afya. Yaani unakiri kile unachokiamini. Mtu mmoja anaweza kusema mimi na nguvu nisikie. Unakiri kile ambacho unachokiamini. Yaani hivi huwezi kusema una confess bila kuamini.
Lazima utangulie kwanza kuamini, baadaye unakiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni kanuni, kila kitu ni kanuni, kila kitu ni kanuni. Ninaamini kufaulu, sio? Kama naamini kufaulu, lazima nifanye jitihada za kusoma kwa bidii, nifanye jitihada za kuwasikiliza walimu, sio? Alafu mwishoni nakiri kwamba kwa kusoma huko, kwa kumwelewa mwalimu, nitafaulu mitihani. Shangilie Bwana Yesu. Kanuni iko hivyo, hamna kanuni. Hata sisi leo hapa ili tuweze kuongezeka, hatuongezeki kwa upako mnaojua nyinyi wa kimashetani mnaoitaka ule upako. Hamwezi kusema baba na upako. Upako wa nini? Upako uko nyuma ya ufahamu. Yaani kanisa likiwa na uwezo wa ufahamu wote hapa, kila mmoja huko mitaani atapenda abudu hapa. Kila mmoja wewe, maki Yesu aliwatuma wanafunzi watenashara wake. Kitabu cha Luka sura ya 10, aliwatuma waende wakaisema habari njema ya ufalme. Waende wakasema habari ya ufalme wa Mungu, japokuwa hawajawahi kufika kule mbinguni. Biblia inaniambia hivi, ni kwa sababu aliwapa masharti. Sikiliza, hebu nisomee kitabu kile cha Luka sura ya 10, tuangalie pale, uanze kuona sheria ilivyo. Yaani imani bila sheria ni uongo kabisa. Imani bila sheria haiwezi kwenda. Tuangalie Luka sura ya 10, tutaangalia pale tujue kwamba Yesu aliwajengesha nini hao wanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Nitakwambia Luka sura ya 10 mstari wa ngapi, lakini ni muhimu sana tutakwenda mpaka mstari wa 10 pale. Haleluya. Luka sura ya 10 anasema basi tuanze mstari wa kwanza, nitakwenda spidi, nitasoma kwa pattern kidogo. Anasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine sabini, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Sema alipokusudia kwenda mwenyewe. Nani ambaye ni Yesu Kristo? Akawatuma wawili wawili 70. Maana yake wawili wawili. Ukigawanya 70 mara mbili ni ngapi jamani? Ukigawanya 70 divide by 2, 35. Si ndivyo? Kwa hiyo walikuwa na 2, I don't know, nasema aliwatuma wawili wawili. Ndio kanuni nasema hivi. Aliwatuma wawili wawili wamtangulie. Lakini namba 2 nimeipenda sana pale. Anasema akawaambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Bali muombeni Bwana. Namba 1, muombeni ili kuyapata mavuno mengi. Muombeni nani? Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Maana wamwombe Bwana wa mavuno ambaye wanahitaji kumwomba Yesu Kristo. Mnaelewa vizuri hapo? Anaanza kujengesha imani ndani ya wale wanafunzi au wale tenashara. Namba 3 anasema enendeni, angalieni, na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Maana namba 1, pamoja na watuma ninyi msiakti, ili kuhakikisha kwamba nawatuma kama wana kondoo. Maana yake huku mnakoelekea mtakutana na mawe, mtakutana na matusi, mtakutana na fedhea. Wengi watu watukana huku, wana Victory mtatukanwa huku mnakoelekea. Lakini ninyi kuweni wana kondoo, maana muwatendee yaliyo mema, msiwatendee mabaya hao watu, watendeni yaliyo mema ili Mungu wenu apate kufahamika, Mungu wenu apate kupendwa. Anasema mstari wa 4, msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Wala msimwamkie mtu njiani. Maana jamani, anasema mavuno ni mengi, muombeni Bwana wa mavuno naye atawapa. Na huyu ndiye anatakiwa wapeleke. Lakini sharti namba 1, kanuni namba 1, sheria namba 1, ili kuyapata haya mavuno, msibebe kiatu. Sasa nasema jamani, msibebe vyo chochote kile, wala njiani. Wala njiani. Kwenye safari ya imani ni hivi, kwenye safari ya imani ya kweli tumesema believe and confess, amini na kukiri. Usimwambie mtu yoyote. Kama unaweza andika, andika kwa kuweka nyota. Kile ambacho unaona ni chema chenye mafanikio, chenye kubadilisha maisha yako, hata mdogo wako kwenye ulimwengu wa imani usimwambie. Umwambie baada ya kutokea. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Wakati mwingine hata baba yako kiroho usimwambie. Kwa sababu gani? Niambie, nisikilizane vizuri hapa. Mimi ukiniambia ukanikuta kwenye mudi ya kawaida, sio? Nitakushauri kwenye mudi ya kawaida. Kwa hiyo pia nitafupisha maono ya kile ulicho nacho.
Wewe umeondoka hapa, nimekufundisha vitu vikubwa sana, sio? Anza unaamini kwanza, si umeamini? Alafu unakiri kile unachokifanya. Mimi hapa matarajio yangu makubwa ni kupata testimony, sema testimony, kwamba Pastor Dave yeye alinisikia nikifundisha swala la sheria ya imani, sio? Alipoliqualify, alipoelewa, alipofaulu ule mtihani wa sheria ya imani, Pastor Dave alikwenda kufanyia nini? Kazi. Na alipoenda kufanyia kazi, mimi nahitaji matokeo. Sasa atarudi baadaye, tutaona hapa, atarudi baadaye anasema, "Daddy, ile subject ya the law of faith, matokeo yake ni hii hapa, matokeo yake ni hii, matokeo yake ni hii, matokeo yake ni hii." Ananielewa? Sema amina nguvu. Ndio maana kwenye mikakati yako yote watu wengi wanawezwa ni kwa sababu wepesi wa kusema, wepesi wa kuongea kila kitu. Nikasema hivi, sio kila kitu unapaswa kusema, na sio kila mtu unapaswa kumwambia habari zako. Kuna mambo ambayo wewe unaamini, mimi ni mfugaji, na kama ni mfugaji sitaki kuexpose mambo yangu ya msingi, sawa, ili kwamba mifugo yangu iende vizuri. Unahitaji kuamini na kukiri. Unaamini katika nini? Unaamini katika neno la Kristo kwamba nitaweza. Ahadi za Mungu ni kweli na ni sahihi. Yesu anawaambia nini hapa? Hapo angalieni ule mstari wa ngapi? Mstari ule wa 5 anasema, na nyumba yoyote mtakaoingia semeni kwanza, amani iwe nyumbani humu. Mstari wa 6, na ikiwemo mwana wa amani, amani yenu itamfanya nini? Itamkalia. Yaani akiwemo mtu wa nini? Mwana wa amani. Mkisema amani yenu iwe humu. Amen. Kanuni iko, naeleza engo nyingi ili mpate kunielewa. Anasema amani iwe humu. Binti huwezi kuolewa na kichaa kama hujamwambia amani ya Kristo iko ndani. Anasema akiwemo mtu wa amani ya Kristo utaijua mapema sana, na utajua huyu mtu ninayekutana naye ni wa aina hii. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamume, binti kijana uweze oa, lazima ujue uitangulize amani. Anasema kama huyu mtu wa amani atakujibu, akiwemo mwana wa amani, amani yenu itafanya nini? Itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo hiyo, mkile na kunywa vya kwao, na maana mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Anasema msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba nyingine. Hebu shangilia Bwana Yesu. Mnaweza imani ilivyo na kanuni. Msihamehame, msikimbie kimbie, msifanye hivi. Wewe unaamini kabisa utakuwa mfanyabiashara mkubwa, si ndio jamani? Umefungua biashara yako Ihumwa miezi 3, ukasikia hali ni ngumu, unaacha hii biashara, unaenda kufuga maguruwe sehemu fulani. Lakini mara ya kwanza uliamini, mara ya pili ulikonfesi, lakini mzuri zaidi ukaja kutoa mpaka nini, dhabihu ya kuamini wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Kilichokutoa haraka haraka kabla hujapata faida ni nini? Ndio hapo naambia msihamehame, bakini hapo. Mstari wa 8, na mji wowote mtakaoingia wakiwakaribisha vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Na mji wowote mtakaoingia nao hawajawakaribisha, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yenu tuyakumute juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Nawaambia kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huo. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo. Unaweza kuona toba ni matokeo ya kanuni, matokeo ya sheria. Lakini hebu tuangalie ule mstari wa 17, wa 17 anasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, mstari wa 18, nilimwona shetani akishuka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Mstari wa 20 nasema hivi, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ndio swala la imani hilo, mshangilie Bwana Yesu. Yaani pamoja na mambo hayo yote, lakini tambueni kupitia imani, kuamini, kukiri, kutenda kwenu, kupitia haya majina yenu yameandikwa mbinguni. Jamani, si umeona mambo mazuri haya? Mshangilie Bwana Yesu. Ushindi wako unategemea sana na kile ambacho umekiamini, umekikiri na hatimaye umetenda. Lakini namba 7 tukasema we must endure through any time. Ni muhimu sana kwenye ulimwengu wa imani, sawa Matilda? Ni muhimu sana kuwa wavumilivu, sawa? Imani pasipo uvumilivu sio imani. Ndio basi lazima endana na nini? Na sheria, kanuni. Unapoamini, sawa, usiseme kesho. Unaweza amini, kumbe unaamini kufanikiwa miaka 5, miaka 10, sio miaka 30 kabisa, inapita, unashangaa hivi kipindi chote na haso mitaani, unafika miaka 40 unaanza ona kila kitu kimekaa kwenye reli, kila kitu ni pale. Panahitajika endurance, panahitajika uvumilivu mkubwa, panahitajika kudumu kwenye imani ya kuamini neno la Mungu linasemaje, watumishi wa Mungu wanasemaje juu yako. Nataka niwaambieni wanangu, sikia, nataka niwaambieni maisha ya imani unapofundishwa kama ninavyofundisha leo, ni vizuri ukasikia na kuamini alafu ukakiri, ukasikia na kuamini alafu ukakiri. Narudia, ukasikia na kuamini alafu ukakiri, alafu kule kukiri kwako kutakusaidia kuishi sawasawa na ulivyoamini. Upana wa mafanikio yako hutegemea sana kule kuamini. Ananielewa sema mimi nguvu. Lakini hivi udhihirisho wa mafanikio yako namba 2, upana wa mafanikio yako namba 1 nimesema hutegemea sana kule kuamini. Umeamini nini kwa kiwango gani? Haleluya. Lakini nimesema udhihirisho wa haya mafanikio uliokuwa nayo hutegemea sana na confession na kukiri. Kuna mtu ameandika vizuri hapa? Kwa hiyo umeamini, kiwango ulichokiamini ndicho utakachoweza kutawala. Udhihirisho wa hiyo ni gari. Amen. Uliamini kuwa na gari, uliamini kuwa na mume mzuri, uliamini kuwa na mke, uliamini kuwa na watoto, hutegemea sana nini? Kukiri. Ndio maana kinywa chako sio kukulisha matonge. Kila kinywa chako sio kula ugali. Kinywa chako kinywa chako ni kupredict. Amen. Kutabiri vitu vikubwa, kukiri vitu vikubwa. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka niwamalizie hiyo nafasi au topic ambayo hiyo tukiweza kuikava vizuri, eneo linalosema maandiko ambayo yanaweza kudhihirisha sheria ya imani. Amen. Maandiko ambayo ni muhimu, scriptures basis for the law of faith. Tuangalie hapo maandiko muhimu yanaleta udhihirisho kwenye imani, kwenye sheria ya imani au kwenye sheria ya imani au imani ya sheria kuweza kufanya kazi kwa maisha ya Kristo, kwa wewe ulimwamini Yesu Kristo. Imani tunarudi tena pale pale kwenye ulimwengu wa zile condition, sawa? Tuangalie maandiko kimaandiko. Je, inakuja? Namba 1 tulisema nini? Imani yoyote lazima iwe kile Mungu alichosema. Tunaenda vizuri hapo? Imani yote nimesema lazima endane kile ambacho Mungu usiamini kile ambacho Mungu hajafanya nini? Sasa pastor, hebu nisomee hapa haraka haraka. Mtanifungulia hapo maandiko haraka haraka. Na mimi nimetamani nimalize leo, na kama utaandika spidi uandike hapo. Namba 1, Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 mstari wa 19. Nataka kwanza mtu asome pale, afu kama unaandika andika Tito kitabu sura ya kwanza mstari wa 2. So nisomee hapa, Sister Ceci nisomee Tito 1:2, lakini Pastor David nisomee pale namba 23:19. Tutasoma vizuri, hamna shida, hamna shida. Ehe, nasemaje? Kama unaandika kwa spidi andika basi. Ehe, ndio.
23:19 nasema, usimkopeshe ndugu yako kwa riba. Riba ya fedha, Riba ya vyakula, riba ya kitu chochote.
Mpaka hapo inatosha. Usimkopeshe ndugu yako kwa nini? Kwa riba, iwe riba ya fedha, iwe riba ya nini. Kwa hiyo nini maana yake? Anasema imani, faith must be based upon what God has said. Huwezi kupata mafanikio kwa fedha ya riba. Andika haraka haraka hapa. Huwezi kupata mafanikio kwa fedha ya riba uliyomkopesha ndugu yako, ndugu yako yoyote yule, ndugu yako katika Kristo. Narudia, ndugu yako katika nini? Katika Kristo, kwa sababu ninyi ni mwili mmoja katika Kristo. Amen. Ninyi mnatambulika kwenye Kristo, kwa Kristo. Huwezi kuchukua fedha ya moto ukamkopesha Miriam wakati Miriam unajua tuko naye church. Huwezi kuchukua fedha ya moto ukamkopesha Atu wakati Atu najua tuko naye church. Hii ni Mungu ameisema. Tito sura ya kwanza, kama umefika mstari wa pili, anasemaje?
Tito mstari wa kwanza 2, Biblia inasema moja, inasema hivi: katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele.
1:2, sura ya kwanza 2. Kuna jambo Mungu anasema, haya, anasema nitakubariki. Mungu aliahidi tangia nini? Milele. Yaani tangia mwanzo anasema nitakupa amani, sio? Amani itakuwa ni fungu lako. Maisha ya maongezeko itakuwa ni fungu lako. Baraka zitaambatana na wewe. Maisha marefu yataambatana. Alisema kwenye Isaya mlango wa 60 mstari wa 18 na 20, wewe utaishi maisha ya miti, maisha marefu yatakuwa ni sehemu yako. Kwani eneo ambalo Mungu anasisitiza, kitabu cha Isaya sura 14 mstari wa 24 kama unaandika, alafu Isaya 46 ule mstari wa 11, hapo utanisomea kama unafika kwa spidi, wanasomaji haraka haraka please. Kama unaandika pia andika Yeremia sura 4 mstari wa 28, lakini somea Isaya ile 46:11, nisomee pale kama unaweza. Tufike pale haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Aliyofika.
Isaya 46:11. Biblia inasema, nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena nami nitatekeleza, na
Mungu anasema nimenena nami nitatekeleza. Anasemaje?
nimekusudia nami nitafanya.
Haleluya. Mshangilie Mungu aliye hai. Amekusudia atu naye atafanya. Sio yule kaka yako, si yule shangazi yako, ni Mungu amekusudia naye atafanya. Lakini mara baada ya kumwamini Mungu na kukiri sasa kwenye biashara yako, Mungu anasema nimekusudia kukubariki, hakika yake nitafanya. Mungu ana intervene, anaingilia kwenye kuamini, kwenye kuconfess. Anaamini kabisa kwamba mwanangu ameniamini mimi, sitamwangusha kwenye biashara, sitamwangusha kwenye ile biashara ya kuku wako, kwa kuwa amenitumainia mimi, wala sio mjomba wake, wala sio fedha zake. Na ndio maana kuangalia hivi Mungu kwenye ramani yake, akikuangalia kwenye diary yake, anaona ni mtoto ambaye ni mtoaji, una shukurani. Shukurani zako ni za matendo. Umeuza, umepata faida, ukatoa fungu lako la 10. Mungu anasema nimeahidi nitakubariki. Malaki sura ya 3 anasema hivi, nijaribuni mimi, huna eneo la kunijaribu mimi wa mwanadamu, bali kwa utoaji tu wa fungu la 10, zaka. Uone kama sitatikisa mbingu hizo, uone. Mnaona, unajua kuna watu hapo leo mpo kabisa, mmekuwa mashahidi. Mlipoanza kutoa, kuna mambo, kuna relief unaipata, kuna eneo, kuna amani, kuna peace unaipata. Hebu Mungu akupe umoyo, usirudi nyuma, usikubali kudanganyika. Shetani muongo sana. Wewe endelea tu, keep on doing that, keep on doing that. Iko siku utashangaa utoaji kwako sio kitanzi. Yaani utoaji unashika, ai jamani, ni kweli? Ha! Mimi natamani kwa siku moja Teddy aje hapa na mfuko likubwa, yaani limejaa mamilioni mamilioni, anaingiza hapa, aseme na mtu, anamwambia tu nani pastor, nani pastor Noah, nifungulie hii kitu hii, maana hapa ingie hela, unajua nifungulie hapa, nataka niweke. Anaweka milioni 5, milioni 10, milioni 30, afu anamwambia nimemaliza, funga. Hii hapa ni fungu langu la 10. Hii hapa ni shukurani. Hivi jamani, maisha ni mazuri sana. Wacha kukimbilia kufa. Wanaokufa wacha wafe, lakini wewe usife leo kwa jina la Yesu. Wala mimi mnaniona sitakufa kesho wala kesho kutwa. Ninalo kusudi la Mungu aliye hai. Lazima tunapokwenda kule mbinguni tuwe na kitu ambacho, haleluya, kuna alama tumeziacha hapa duniani Hizo alama zinaitwa alama, anasema hey, come on, zinasema speak unspeakable mark, yani alama ambazo haziwezi kuongeleka. Utasema nini? Amen. Utasema nini? Hivi kama mahali unapoondoka duniani watoto wataki kulia. Unajua wanalia nini? Wanalia nini jamani? Nyumba umewachia eti magari ya Pastor David, unalia nini? Watoto wanalia nini? Wakina Maulini wanalia nini? Unajua tu mtu analia fikiria hivi jamani, baba ameondoka hata hajajenga, baba amefanya nini? Haya ma prayer ya kufanya sasa hivi, sitaacha wajukuu zangu wakiwa watupu. Mimi hapa natoka, sio dhambi. Wenye kuomba, narudia, wenye kuomba kwa uaminifu, wenye kuomba kwa imani, wenye kuomba kwa ukiri hawafi mapema. Hawa Mungu anasikia. Amesemaje Isaya 46? Anasema mimi nitatimiza, wala sio mwongo mimi. Kwenye Tito sura ya kwanza mstari wa pili, mimi tangia miisho ya mwanzo ya dunia niliapa nitabariki. Mimi nitabariki tu, wala sitaacha, wala sisemi uongo. Mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Iwe kwako katika jina la Yesu. Yeremia 4:28 anasemaje? Unaweza acha nayo, lakini tutasoma kitabu cha Zaburi, nifungulia pale Zaburi 39 mstari wa 34. Zaburi Yeremia 4:28. Andika pale Ezekiel sura 12 ule mstari wa 25, lakini pia utaandika Ezekiel sura 22 ule mstari wa 14. Na kama unaandika haraka utasoma kwa muda wako pia Ezekiel hiyo hiyo 36 ule mstari wa 36. Nisomee Zaburi ya 89 ule mstari wa 34, lakini Pastor David nisomee Waibrania 10:23. Hapa Rusi nisomee Zaburi ya 89 mstari wa 34. Lazima tusome na tujue tunaposema the law of faith lazima iambatane na ukiri. Anasema faith must be based upon what God has said. Lazima tujue imani yetu, Mungu amesema. Kama hajasema kaa kimya. Anasemaje 89 hiyo ngapi?
Biblia inasema mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Ehe. Sitalihalifu. Basi mshangilie huyu Mungu jamani. Mbona mpi makofi jamani? Mbona Mungu hampi makofi? Mimi sitalihalifu, sitalibadilisha. Amesema I will bless you. Amesema I will give you pleasure. Nitakupa furaha, nitakupa amani kwenye ndoa yako. Mungu amesema sitalihalifu agano langu. Nani anaweza halifu jamaa? Sikiliza, ni hivi, biashara haiendi, maisha yanaona magumu, rudi kwenye ahadi za Mungu. Amen. We must base, amen, to what God has said. Mungu amesema nini pale? Amesema sitalihalifu neno langu. Nimesema utabarikiwa uingiapo mashambani, uingiapo mjini. Nimesema utaongezeka chochote kile utakachokigusa, kwa kuwa umeniamini mimi, ukampokea mwanangu, ukatubu dhambi zako. Mimi hapa ni Mungu, sitabadilika kamwe. Waliobarikiwa duniani, sijasema wale wa upande wa mashetani, hata wale wa upande wa mashetani wameamini miungu yao kweli, wamemwamini Lucifer kweli kabisa, hawajafanya nusu nusu. Wale wameamini kweli kweli, I'm telling you, nyie mwelewe. Kuna watu hapo wapo. Kuna mtu mmoja juzi ni mfanyakazi mwenzangu, yeye ilifika mahali ameibiwa milioni 10 kimiujiza kwenye gari yake. Milioni ngapi? 10. Mpaka sasa hivi ninavyosema hivi ana vidonda vya tumbo, amepalala, yani yuko ovyo ovyo, haelewi. Lakini biashara yake ilikuwa ni kukopesha riba. Hiyo riba anakopesha nyuma ya ushirikina, nyuma ya waganga wa kienyeji. Lakini alipoteza masharti tu. Hebu angalia masharti milioni 24 ametoa benki, ameweka kwenye gari, kwenye kiti pale cha mbele, ameenda ndani, anarudi haipo, hakuna sehemu ilipopiga kreki, hamna chochote. Maanake masharti alifanya nini? Aliyakosea. Unaweza kuona wenzetu walivyo. Kwa hiyo wao wanasema wanaamini kwamba fanya hiki, fanya hiki. Wako huko pale kazini, lete majina ya watu wale, lete majina yao, lete umri wao, lete nini, lete picha. Anabeba majina ya watu wote. Kama watu wa Ihumu hapo mnafanya biashara, anapita kila duka, anauliza jina lako ni nani, analijua, anabeba kuanzia kule mpaka mwisho, anachukua majina yenu yote, anakwenda naye kwa huyo mganga, anasema he must based upon what is God says. Sivyo? Anasema fika mahali anapeleka bwana, hii duka la fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Anapiga manyanga pale, anaangalia huyu nyota yake ipo kwenye kinywa, msemaji ndio usikie, sivyo? Huyu hapa nyota yake ipo kwenye miguu, yeye anafuata biashara huko, anafanya nini? Basi anamwambia ipi nichukue?
Nataka watu watano hao, umeelewa? Anakwambia sasa wewe unachopaswa kufanya kila baada ya mwaka mmoja unaniletea, sawa, mtoto wa shangazi yako, mtoto wa binamu yako. Sasa usipeleke wote. Unaweza kuona wao wanadumu hivi. Sisi hapa tumeambiwa Mungu asemi uongo wala halihalifu neno lake. Umempokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wanani leo waseme amina nguvu kanisa. Kama mnanielewa, Waebrania 10:23 anasemaje Paulo? Anawaambia Waebrania anasemaje pale? Haleluya.
Ibrania 10:23 anasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Lisigeuke. Haleluya. Yeye aliyoahidi ungamo lako ya kwamba nitafanikiwa katika Kristo, nitafanikiwa katika Yesu, nitafanikiwa katika Roho Mtakatifu. Lishike sana hilo ungamo, kwa sababu yeye alituahidi sio kigeugeu, ni mwaminifu. Unaweza kumshangilia Jesus jamani? Jamani, katika mazingira tulifika, kuna mtu anataka aende tena kwa Lucifer? Kuna mtu anataka aende kwa Shetani tena hapo? Kuna mtu anataka aende kwa mganga wa kienyeji tena hapo? Anasema lazima ujue faith must be based upon what God has said. Tumeona. Lakini sometimes namba mbili, mnakumbuka vile namba mbili nisemaje? Point namba mbili nisemaje? Na namba mbili nisemaje? Nilisema hivi, sometimes you must ask. Wakati mwingine tunahitaji kufanya nini? Kuomba. Amen. Tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba. Andiko hilo linasema Mathayo 7 ile sura 7. Hebu soma pale vizuri. Watu wengine wanasema sijui, lakini utanisomea Sesi Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Anasema wakati mwingine Lucy tunahitaji kuomba, wakati mwingine unajua kuna wakati ambao unafika mahali isimesha kukuta unakula chakula, unavaa vizuri na maisha yanaenda tu wala huoni shida. Sio hivyo? Kuna wakati unafika mahali Mungu anahitaji uombe, uombe kabisa. Be serious in prayer. Anasemaje Mathayo 7 mstari wa 7 na wa 8 anasemaje?
Mathayo 7 hadi 8, 7:7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye Amen.
Atapokea, atafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa. Anasemaje hapa ya waraka ya Yakobo?
Yakobo 1:6 hadi 7 Biblia inasema, ila na aombaye kwa imani pasipo shaka yoyote.
Hiyo ile aombaye pasipo shaka yoyote,
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo.
Lililochukuliwa na nini kanisa? Mwenye shaka ni kama wimbi la bahari. Kumbe unapoomba ukiwa na shaka, my daughter, sawa Neema, unapoomba ukiwa na shaka ni kama wimbi la nini? La bahari, kama wimbi la Victoria kule kutoka kule, wanafanya hivi, yanafanya hivi. Mungu hataki hivyo. Omba. Unapomwomba Mungu, naomba mwaka usiishe, bariki mume wangu, bariki mke wangu, bariki nini. Wewe unamwambia Mungu, barikie huyo nani handsome wako. Mungu bariki, nahitaji tu na mavitu haya, na yeye mume wako anakuombea wewe hivyo. Unashangaa mwaka unapandisha wewe hapo, ni wewe si mwembamba kiasi hicho. Mwaka miaka 2023 25 ni bomba la jitu, mnamiliki, mpo nyumbani kwenu, mna nyumba ya kwenu. Ghafla unashangaa mnaanza kuendesha gari lenu. Yaani angalia jinsi ulivyo mrembo binti yangu, huko na gari yako. Twaelekea mbinguni, mnakwenda kanisani, mnakwenda, mambo ni mazuri pasipokuwa na shaka. Anasemaje mwanangu hapo?
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Huku na huku.
Mstari wa 7. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Nilipenda hapa sasa, maana mtu kama yule Miriam asidhani atapokea kitu kwa nani? Wewe omba kwa mashaka. Wewe fika mahali nikwambie, wewe ni mwanamke ambaye ungekuwa na bomba la saluni. Nafikiri naongeza imani yako. Mimi naongeza imani yako wewe binti wewe. Lazima ufike mahali nikwambie umefika Dodoma, acha kuona hivi. Nimesema imani inakupa uwanda. Aliandika vizuri nani aliandika vizuri hapo? Anisaidie. Nimesemaje hapo? Mwanafunzi mzuri niambie. Imani nimesema kuamini, yani to believe, inakupa nini? Uwanda wa nini? Wa umiliki. Sio? Nimesemaje? Nimesema ku believe and ku confess vitu vitu tofauti hapo. Nimesema unapoamini, sio, inakupa upana, ukubwa wa vitu utakavyoweza kuvimiliki na kuvitawala, sio? Lakini confess inakupa nini? Uthibitisho wa kwamba hicho unachokimiliki, hicho unachokitawala ni chenyewe.
Praise God. Watu wengi wanamiliki vitu ambavyo ni kama viini macho. Yaani mtu anatembea kama mimi ni tajiri lakini sio tajiri. Wengi wanaishi kwenye utajiri wa Mungu. Ukisema namiliki magari ni kweli magari. Nyumba ni kweli nyumba. Amani kwenye ndoa ni kweli amani. Iko hivyo. Mungu yeye wala sio dikteta. Hebu tumshangilie Mungu aliye hai. Nilijaribu kutoa mifano hapa nikasema we do not have to ask for everything. Hatuwezi kufika mahali tukaomba kwa kila kitu, sio? Ni kweli tumeambiwa tuombe, sio? Ni kweli tumeambiwa tubishe, lakini Mungu anahitaji sana utakatifu wako. Amen. Anahitaji sana uaminifu wako. Anahitaji sana biashara yako yenye uaminifu. Anahitaji sana kazi yako yenye uaminifu. Anahitaji sana huduma yako yenye uaminifu. Wakati mwingine ukidumu katika hayo ambayo nimeyataja, automatically kuna vitu utavipokea hata kuviomba. Hebu mshangilie huyo Mungu sasa. Utapokea hata ukaviomba, yaani kuomba kabisa, unashangaa tu kibali hicho hapo. Hicho ndio inaitwa favor. Sema favor. Inaitwa upendeleo. Sema amen. Inaitwa nini? Upendeleo. Kwa sababu msingi wa kwanza uliamini. Amen. Msingi wa pili ukakiri, na ulikiri katika utakatifu, uliamini katika utakatifu, mambo mengine yanakuja yenyewe. They are just coming. Yanakuja kama maji kutoka mlimani, yanakuja bondeni. Wewe kazi yako ni kupokea, kwa sababu umekaa kwenye nafasi ambayo wow, hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nimependa sana hapo. Hallelujah. Hallelujah church. Kuna vitu ambavyo watu wanaweza kupokea hata hawakubatizwa. Yaani mtu tuko ndani hapa church kwa sababu ulimwamini Yesu, ukakiri kwamba Yesu ni Bwana, ukaishi maisha matakatifu, ukawa kanisani hapa, sio? Wewe umechagua kutunza haya maua, umechagua kwamba kutengeneza nini pale, hata pasipo kusema na Pastor Eva. Wewe kazi yako unatafuta vitambaa vizuri, unaweka pale. Nisikize vizuri. Ukiwa na pamba pale unashangaa nguvu ya Roho Mtakatifu inakushukia. Unaanza kunena shanda raba baliko koli handa raba sakata pa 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 pa. Hukuomba. Hivi ndio tunavieleza hivyo. Hukuomba si vitu vyote vya kuombaga. Kuna vitu ambavyo unaviomba. Unasikia, lakini vitu vingine vinakuja by favor. Hebu Mungu akupe katika jina la Yesu. Yaani unapozidi kufanya mambo mazuri, Mungu anasema na hicho hapo unastahili kupokea, na hii unastahili, na hii unastahili. Uliomba nyumba, anasema na gari anastahili. Uliomba sio hiki, na hiki unakipata. Vitu vinakuja vyenyewe in acceleration level. Somebody say amen. Kwa mfano Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 na 46, nisomee pale. Anasema kuna mtu anaitwa Kornelio na nyumba yake. Yeye sawa hakuwa miongoni mwa wale wana wa Wayahudi, hakuwa miongoni mwa Waebrania, hakuwepo, lakini alipokea kibali cha kufanyika mwana wa Mungu. Alipokea kibali cha kufanyika mtu aliyofanikiwa. Somebody say amen. Hebu nisomee Matendo ya Mitume 10:44 mpaka ule mstari wa 46. Kuna watu wako ambao watu vitu wanapokea vitu ni kwa sababu tu ya uaminifu, ni kwa sababu ya ucha Mungu tu. Yaani yeye sio Mkristo, unasikia? Si Mkristo unajisifia mimi mlokole, yeye yupo tu anachoamini kwamba upendo, yeye ni mtu wa kugawa, wa kusaidia watu, yeye ni mtu wa kuishi naye watu vizuri. Yeye huko anakuelekea favor inamjia. Unasikia? Mafanikio yanamjia. Hebu tumuone Kornelio sura ya 10, nimesema ule mstari wa 40, mstari miwili tu, 44 mpaka 46, anasemaje?
Amen.
You just read it.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia. Sema waliosikia lile neno.
Waliosikia Na wale waliotahiriwa, walioamini, wakashangaa.
Wasikiliza, waliotahiriwa, yani waliookoka, sema waliookoka. Wakaamini, wakafanya nini?
Wakaamini.
Wakashangaa. Waliosikia wakaamini, wakashangaa. Waliposikia tule neno la Roho Mtakatifu ndani ya Petro, wale walokole waliotahiriwa. Umesikia? Nyinyi leo mnataka watu wa dunia, eh? Au mtaki nyinyi watu hivi nyinyi? Kuna watu wanasema kuna watu wa dunia, kwa wanasema watu wa dunia. Hamjasikia hayo maneno?
Wanadamu.
Anasemaje? Atwende, anasemaje andiko? Tuendelee pale, anasemaje?
Wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro.
Watu wote waliokuja pamoja na Petro wakafanyaje?
Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Shangilia Bwana Yesu.
Kwa maana
mataifa ni wale ambao hawakutahiriwa. Yale mataifa ni kama nyinyi mnamkaa. Ndio maana unashangaa makanisa yaongezeke, biashara zenu haziendi. Kwa sababu gani? Kuna watu hapo kule hawajawahi kumkiri Yesu, lakini waambieni ni watoaji wazuri sana, wana upendo mzuri sana. Mmeelewa vizuri hapo? Ninyi na vibanda vyenu kwenye mikanisa vyenu huko mnaimba so haleluya sana tena tena tena, hampokei vitu. Kwa sababu gani? Watu hapo kule hawaabudu mashetani, lakini wao wameamua kukaa kutenda mema. Umeelewa vizuri? Kwenda kuangalia wagonjwa, kuwasaidia wasiokuwa na vitu. Wewe nikuulize tu hapo, umekaa kwenye saa ya urejesho, nyinyi kwenye saa ya urejesho umetembelea wagonjwa mara ngapi? Umewatia moyo wagonjwa mara ngapi? Umeenda kwenye wodi za wazazi mara ngapi? Wewe unataka tu Mungu nibariki baraka zisizoonekana, zisizotafakarika. Mungu nibariki upate mchumba mwema. Utapataje mchumba mwema wakati huja? Anasema wale ambao waliotahiriwa waliamini, lakini walistaajabu. Mataifa nao wakamwagiwa vipawa ambavyo katika hivyo waliamini. Walikuwa wanamwagiwa vipawa ni walokole peke yao, waliotahiriwa peke yao. Leo hii ukimwona mtu ananena kwa lugha kule ambaye si mlokole, mnasema mashetani, sio? Mnasema mapepo. Uongo kweli? Zinakuwa hivyo. Ameokoka lini huyu? Lakini kwa sababu sikiza, alimhudumia mjane mmoja mwanzo mwisho, Roho Mtakatifu hana upendeleo, akajaa juu yake, akatengeneza. Mshangilie Bwana Yesu wewe. Kuna vitu vingine msingi wake ni hivi. Msingi namba moja tumesema ni kumwamini Kristo, sio? Lakini kasema sometimes we must ask. Wakati mwingine tunahitaji kuomba, lakini sio wakati wote tunahitaji kuomba. Sio kila kitu tunahitaji kuomba. Yaani kudumu tu katika ile hali ya utayari, hali ya kutumika na Mungu. Mungu ataviongeza na vingine. Mungu ataleta na vingine. Sema amina.
Amen.
Huwezi kuhitaji mwanamume kama binti wakati una kiburi. Sawa, unaimba ndio, kwani uongo? Unaimba, sema ndio. Na sauti yako ni nzuri. Hata mimi kama ofisini, prophet nimekaa nasikia, wai panja nani? Haya, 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 haya. Lakini ukipata chips, umechukua chips yai, ukimwona mpendwa anakuja, unaweka kwa mfukoni hivi. Au unasema si ya kwangu. Au naenda kula nyumbani, hii kitu nimeagiza. Kumbe ni ya kwako, unataka ukae baadaye utulie, uanze kula mwenyewe. Sasa hii utabarikiwaje? Vya ziada vitakujaje? Ni lazima kujua umzee wa kanisa ni mzee tu wa kanisa ndani ya kanisa. Unaona washirika wengine wote mbogo, yaani nyani, ngiri, kunguru, hawafai. Wewe utabarikiwaje? Utaongezewa nini? Lazima tutoke mbali, kwenda mbali kabisa. Hivi vyeo vya duniani tupa chini. Amen. Maduniani tupa mbali. Tengeneza love ya Kristo. Yesu amesema ametupenda, akawaambia wanathenashara wanafunzi wake, wala msijivunie hivi vipawa. Aliwaambia kwenye Luka sura 10:17, anasema msishangilie mapepo yanatimuka, mapepo yanakimbia, lakini shangilieni kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni, wala msifurahie hiyo. Na ndio maana mimi mtu akitokea leo akaniambia kwamba nimemwombea mtu mapepo ametoka, amesimama, vipawa, ana sauti neno, anakorokota, anakoroma kama kunguru, kwa sababu hanitishi chochote. Mtu ananitisha ni mtu mmoja tu, haleluya, anayafanya mapenzi ya Mungu, anayamini matokeo ya Mungu, anayekiri uwezekano wa Mungu, anayeishi matendo halisi ya Mungu aliye hai. Umefika mahali ukavua koti ukampa na mtu ambaye ana koti. Umefika mahali ukaona wewe ana kiatu ukavua kiatu ukampa. Yesu aliwaambia msibebe hata viatu. Maana yake ni hivi, you trust me, amen. Lakini some other things you will be given. Hata kama hujaomba utapewa. Somebody say amen. Nishangilieni kama nimehubiri vizuri. Lazima tujue hivyo. Mnaamini sasa kuna vitu vingine hatuhitaji kufanya nini? Kuomba. Jitihada yako peke yako vita drive vitu vinakuja. Vinakuja. Church unahitaji kubembeleza. Eti pastor kupigia simu, unakuja ukiona simu ya pastor ya mama yenu hapo, mnakimbia, mnakimbia kanisani. Mama kinyuta ameishiwa credit. Aya, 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 aya. Kila mmoja na kihengo chake. Huyu huyu anakwenda. Inawasaidia nini? Umesikia? Kuna vitu vingine vihitaji. Wewe jua tu hii leo ni Alhamisi. Ratiba zangu Mungu zikae vizuri. Unasema Mungu pamba ratiba yangu. Haleluya. Jumatatu ipambe, Jumanne ipambe, Jumatano ipambe, ratiba yangu ijae, iwe fix, sitalala kitandani. Kama kuna biashara za kusuka, nitasuka hata usiku, ni kama za kufuma, nitafuma, kama nitafanya nitafanya hiki. Lakini Alhamisi, Yehova Yawe, kuanzia asubuhi mpaka saa 6, Baba nifungulie kitanzi, niondoke niende church, nikadeki madhabahu, nikaangalia ile maua, niyabusu hata maua, niyabusu ya maua, maua yananyauka kiasi hicho. Yaani, kuna vitu vya ziada. Hebu angalia maua yamenyauka hivi, yale mchi yanawachekeni, mbona mmerembuka hivi? Mavyungu baba alinunua haya 70,000 kile chungu kuleta na ua, leo yanatikisika. Vijana wako wanataka, wengine wanatarajia kupiga maoho pembeni hapa, eti Mungu atani. Utaomba sauti yako baada ya kusikia kuna upako. Haleluya. Unasikia una upako wakijinga tu. Kuna mambo mengine madogo madogo, hayo ndio yanampa utukufu Mungu. Mshangilie wewe Mungu. Ananielewa? Shika kichwa, hebu tikisa kichwa chako, sema wewe kichwa. Jiambie mwenyewe, sema wewe kichwa, sikia material haya. Amen. Nimesikia kichwa. Utapewa hivi vitu vingine. Utapewa vitu vingine. Hebu tuangalie, tumuone na Kornelio, sio? Hebu tuangalie Ibrahim, semeni wote Ibrahim.
Ibrahim.
Jina lake la kwanza kwa Abraham. Amen. Abraham kumwomba Mungu. Nisikilize. Hakumwomba Mungu kuhusiana na uzao. Yaani hakumwomba Mungu uzao wake uwe kama nyota, yaani au na uzao mwingi kama nini? Aliomba tu kuona ni uzao tu kawaida. Mungu nipe nini? Mtoto kiume, si ndivyo? Basi hakuomba Mungu uzao wangu uwe kama nani? Kama nyota za mbinguni. Yaani Mungu akamtoa tu pale, akamwambia nitakubariki. Alafu akamwambia angalia angani, hesabu hizo nyota. Ndipo Abraham akafunguliwa, kumbe uzao wangu utakuwa. Akahesabu nyota, haikufanya nini? Hakuweza, akaishiwa. Akasema kama ulivyo shindwa kuhesabu hizo nyota, ndio uzao wako dunia utakavyokuwa. Mpaka hata mimi kumbe ni mjukuu wa Ibrahim.
Amen.
Yaani Ibrahim hata mimi nitaondoka nitakuwa kwenye kifua cha kwako, kwenye bosom ya Ibrahim. Ndio nilipreach gospel. Hallelujah. Hebu mpe Yesu makofi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura 15 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5 anaeleza hivyo kwamba aliambiwa, amen, aliambiwa ahesabu hizo nyota. Mnaelewa? Hesabu hizo nyota. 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 15:1 inasemaje? Mwanzo haraka haraka uone tu pale. Mungu anamwambia Ibrahim.
Amen. Mwanzo 15:1 anasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi.
Katika nini kanisa?
Katika njozi. Likanena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini?
Utanipa nini?
Nami naenda zangu hali sina mtoto. Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Mdameski.
Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likanena.
Nimependa naye neno la Bwana likamjia kusema,
huyu hatarithi, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayerithi, ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema,
Akamleta nje katika njozi akasema,
tazama sasa mbinguni.
Tazama wapi sasa kanisa?
Kazihesabu nyota.
Kazihesabu nini?
Nyota. Kama ukiweza kuzihesabu.
Kama ukiweza kuzihesabu.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Shangilie Bwana Yesu. Ndivyo utakavyokuwa uzao. Hakuombaga hivyo. Yeye aliomba tu mtoto, umesikia? Mungu akampa uzao. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Jesus wewe. Yaani ukidumu katika utakatifu, kanuni, kwenye kanuni za hizo ambazo anatufundisha, bidii diligently. Nimesema hivi, imani lazima iendane na kanuni au sheria. Kwamba church kanisani kwenu taratibu zinasema hivi, Jumanne sio wa mama. Uwepo. Uwepo, acha kutoa excuse. Weka ratiba yako. Mpende sana Mungu aliyekufanya uishi kuliko mambo ya dunia haya. Dunia utaiacha, everything utaiacha, kila kitu utaacha. Lakini hebu angalia, kadri unavyozidi kuamini, nimesema unavyozidi kuamini ndipo uwanda wa kufanikiwa kwako unavyozidi kuongezeka. Ibrahimu akatolewa kwenye ndoa, kwenye njozi, sio? Kwenye njozi. Afu anamwambia toka, kama utaweza kuhesabu hizo nyota. Kama utaweza. Maana Mungu aliamini hataweza. Alafu akasema ndivyo uzao wako. Ni bidii, ni faith ambayo inaambatana na sheria. Unaweza kuona aliambiwa kama ataweza, akaambiwa atoke kisha ahesabu. Somebody say amen. Ushindi wako upo kwenye kuamini, kwenye kukiri, kwenye kutenda. Ushindi, your victory, ushindi wako upo kwenye kuamini, kwenye kuconfess na kutenda, tena diligently, ongezea pale, tena kwa bidii sana. Kama ni mwanakwaya, amen, unataka kwa at the end of day utoe album yenye upako, album yenye nguvu, lazima amini, kiri, tenda kwa bidii. Kama ni mazoezi ni kwa bidii, kama kujitoa ni kwa bidii, kama ni kujitoa, jihatarishe, jihatarishe. Utoaji namba moja sio fedha uliokuwa nayo. Utoaji namba moja ni wewe. Mungu anakutaka wewe. Fedha ni makaratasi, fedha ni matokeo. Kutoa fedha sio jawabu la baba yako wa kiroho kuhubiri Injili. Kutoa fedha sio jawabu la baba yako wa kiroho kujenga kanisa. Mungu anakuhitaji wewe. Leo unapomwona Pastor David, nimekuwa naye kabla ya fedha anataka kuitoa kama sehemu ya fungu la 10, ananipa ile closest, ile touch ya mimi kushare na kitu na yeye. Kwa Pastor David, hapo tufanye nini? Anaponipa idea naanza kugenerate, kwa sababu mimi ni founder wa mahali hapa, anaanza kunipa nguvu, baba tufanye 1 2 3. Kupitia Pastor Dave kuna breakthrough Mungu ataiachilia, vitu ambavyo hatukuviomba. Hata sema tu dadi, oh, kama ndivyo ilivyo mambo yatafanyika. Umeona ile lori inapita hapa, umeona hivi? Huyu mtu amenipigia simu akaniambia hii lori tuna share na mtu mmoja hivi. Nataka niweze kanuni za imani zilivyo. Make namba moja alinipigia simu kutoka kijana wangu alimpa, akasema gari lake haliwezi kupita hapa, lakini ambaye tenda huko chini. Lakini ageuzia, mimi ni mshirika mchungaji, mimi ni mshirika na naheshimu kazi ya Mungu. Lakini nilipopaki gari hapo akanifuata akaniambia, baba, mimi niko tayari, natamani wakati wa kupiga plasta hii jengo hili, nataka hii kazi niacheni mimi. Kama kweli itafika kama hii nitaleta mchanga mwenyewe. Lakini baadaye akasema hapana. Pamoja na mambo hayo yote akaingia ndani, nikamleta akaniambia, kumbe kifusi bado kijajazwa. Basi mimi kwa muda wote baba naona nakwambia nitaleta kifusi. Yaani nitaleta, alafu nitaongea na wazee wako kanisa. Mimi kazi yangu nitaleta. Nikiona kifusi kimezagaazagaa mahali popote nakileta. Nakileta. Unaweza kuona kuna taratibu ziko hapo, na hizi taratibu za kiimani ambazo ni sheria. Praise God. Hebu pokeeni nguvu ya sheria ya imani kwenye kupokea mambo yaliyofichwa. Mungu akupe in Jesus name. Mungu akupe in Jesus name. Mnataka kufanikiwa? Pokeeni katika sheria za kiimani. Pokeeni katika sheria za kiimani. Hamna muujiza utakaniambia baba, huu udongo nimekupa niombee upate fedha. Huyu ni shetani. Akitokea ukuhani piga mawe mpaka afe. Akitokea mimi nawafundisha injili ambayo ni pure kabisa. Usiniambie chochote kile. Wala siishi kwenye mazingaombwe. Mimi naishi katika realistic. Mimi kama ni watu wanaitwa wana philosophers, wale mafilosofia wale ambao baadaye watoto wangu wajukuu wataandika vitabu, watasema baba ni mtu wa mlengo wa kulia. Yaani mimi naangalia yule mwanafilosofia wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo, nataka nisipite nje yake. Yesu ameniambia ukiwa na imani utaweza ambia mlima huu ng'oke na uamuru uende baharini. Lakini Yesu hajaniambia nikiwa na imani nitapita kwenye ukuta. Haja yako kuniambia hicho kitu. Lazima nivunje ukuta alafu ndipo nipite.
Amen.
Lazima mfahamu hicho kitu. Lazima mfahamu hicho kitu. Imani ya Kristo isikufanye uishi kwenye ndoa ambayo ni ngumu, ni chungu. Unapigwa sababu alisema tumtii mwanamume. Huu ni ujinga. Utang'oka meno, utang'oka mafuvu, hali itakuwa mbaya, hutasuka tena nywele. Ya nini? Toka tuamini Yesu. Yeye hakuwa na jinsia, hakuipendelea jinsia. Yesu kwanza, hii ni imagination kwamba Mungu ni mwanamume, Mungu. Imagination, nani ambaye kumwona Mungu?
Nani amewahi kumwona Mungu hapa? Mnakaga tu Mungu atakuwa ni mwanamume. Uongo. Mwanamume mmoja hatujui. Yeye tu ametajwa kwa jina. Kwa nini? Yaani hii ni figurative. Amen. Ni lugha ya nini nasema? Lugha ya maumbo, sio hivyo? Ya picha, sorry. Lugha ya picha kumaanisha mwanamume tafsiri yake ni mtawala. Umeelewa? Kwa kama ndivyo basi Mungu ni mtawala. Umeelewa vizuri hapo? Lakini usikae kwenye ndoa, usikae mwana, hata mimi nasema, mimi nafikiri, niliwahi, mimi nafikiri nitakuwa nabii namba moja kutenganisha ndoa. Nani anakumbuka yeye ndio wakati anafundisha kipindi kile? Nilisema mimi nitakuwa namba moja kutenganisha. Sitakubali nione binti yangu amepigwa jicho limeng'oka hivi, alafu mimi nikupendelee. Sitakubali. Sitakubali nione kijana wangu amevunjwa. Yaani mkute Devi amevunjwa, kapigwa na mwiko wa ugali. Unajua ule mwiko wa ugali ni mbaya sana. Watu wamepiga mlango, anakuja hivi, anakuja hivi. Mimi yaani namba moja ni kuchukua tu daftari haraka sana. Nikamwambia mwanangu, chagua mambo haya mawili, sawa? Kwenda mbinguni au kubaki duniani. Ukaa na huyu na huyu mwanamke nyang'ao, ili akumalizie na paja, akumalizie na mguu, utende. Lakini kitu kimoja, niambie kitu kimoja, hutazini, utamtumikia Yesu, ndivyo? Andika, tumtumikia Mungu, fanya maisha yako mengine. We ota kitambi, kaa kivyako kivyako. Mbona maisha ya raha tu duniani? Wewe umekomaa, una kipawa, una karama zako. Umekaa kwa mwanamume kama mwanamume kama pilipili, pilipili kichaa inaumiza ndani, inawashwa, kana navumilia tu, navumilia. Mama yako alikwambia vumilia, mama yako alisema, lakini sio Mungu kwenye kesi ya imani. Lazima mjue haya mavitu haya. Mimi sijasema mwachane, lakini maana mwingine hapo anasema baba afadhali ametoa jibu. Mimi sijasema hivyo, lakini fika mahali mtambue kila kitu kuna kanuni zake. Wewe unapigwa kwa sababu unavunjwa mbavu ya kulia kushoto, unakaa baba yako mama yako kuzaa hivi. Baba yako kama kuua angekuua ukiwa darasa la 5, akakuacha ukamaliza shule ya msingi, sekondari, ukaenda chuo, akalipa akauza na ng'ombe. Mwanamume tu mjinga mjinga anakuja kubomoa mbavu ya binti yangu. Huo ni upumbavu. Mwanamke mjinga mjinga anakuja kubomoa mbavu kijana wangu, alafu nikae naye tu hivi hivi. Hii kitu ambacho hakipo. Ni lazima kujua imani yote lazima iendane na sheria. Mungu hajasema ukikaa wewe peke yako bila kuolewa mbinguni ufiki. Uongo. Ni uongo kabisa. Ngoja nipaze sauti. Ni uongo kabisa. Mbinguni wanaingia watakatifu. Haleluya. Mbinguni hatuingii na ndoa, mbinguni hatuingii na maduka, mbinguni hatuingii na nini sijui na makombati yetu ya jeshi, sijui na hatuingii hicho. Mbinguni watakatifu. Haleluya. Walioamini na kukiri, wakaishi maisha matakatifu, wakampendeza Baba Mungu aliye hai, wakaishi kwa ubora uliokubalika na Mungu. Hebu sema amina nguvu kama unampenda. Unakaa tu mtaani kutwa kutwa kwichi kwichi, unatembea unajilemba kutafuta wanaume. Wanaume wenyewe vyote vimeisha sasa hizi, havina nguvu vyote mitaani. Vinakula chips mitaani, havina nguvu. Kama mtu anakaa anakula tu chips na mayai, atawaza kumtunza mwanamke ambaye mwenye nguvu? Ni ujinga. Mwanamke binti, anza kuchukua mafundisho haya, anza kutengeneza fedha, weka noti zako, pochi yako ijae hela. Umeelewa vizuri hapo? Tulia. Si baba nitazaa na nani? Utazaa na Yesu. Haujaambiwa uzae hapa duniani. Hujaambiwa hivyo. Haujaambiwa mzae hapa. Kwani nimeambiwa wewe usipozaa unakabwa shingo. Usipozalishwa unakabwa shingo. Na mimi nimesema kijana wote akisababisha mimba hapa, umemsababisha huyu mimba ni binti anaona kichaa, ni kichaa, ulimwona kichaa, utabeba. Utabeba na utaoa huyo mwanamke. Au sio utaoa tu, nitakusaidia unaoe. Kwa hiyo haya mambo, hebu nishangilie kidogo. Namaliza somo maana ya Ibrahim hakuambiwa, hakumwomba Mungu nipe uzao kama nyota. Mungu alimpa baada ya kuamini. Alikwambia toka, katoka. Hakujadili. Umesikia? Akaona huyu anafaa, akamwongezea. Sura ya 24 Ibrahim, kitabu cha Mwanzo, Ibrahim anasema akawa mzee aliyoshiba nini? Umri, lakini mwenye mali nyingi. Mshangilieni Ibrahim. Ni jitu ambalo lilikuwa linaishi kwa nini? Kwa imani, kwa sheria ya imani. Sio imani tu, kwa sheria nini? Wewe angalia, aliambiwa atoke, achana nani? Na wazazi wake na ndugu zake. Akaondoka na kitu kinacho pazia. Unakumbuka vizuri? Hapa ni nani? Lutu ni pazia. Bado Mungu amemwambia sikiliza. Tena Mungu akumwambia wewe huyu ni pazia. Ibrahim alipozidi kupata ufahamu akagundua huyu nini? Akamwambia Bwana, chagua wapi kwenda, nitakuachia. Biblia inasema alipo tu achana Lutu, pa Mungu akasema na Ibrahim. Amen.
Hapo uliposimama, angalia mbele, mashariki, kaskazini, kusini, magharibi. Umeangalia vizuri Ibrahim? Umeangalia vizuri Ibrahim? Maana usije ukalaumu mimi ni Mungu. Umeangalia vizuri? Baba anasema kiwango ulichokiona, umesikia? Umepewa. Ndio maana kiwango cha imani utakachoamini ndicho utakachoishi duniani. Ukisema Mungu mwenyewe tu atanijalia. Mungu mwenyewe atanijalia na kesho mimi Mungu akipenda, maanake uamini kama Mungu wako anapenda uishi. Narudia, uamini. Unaenda bafuni unaoga roboti. Sema nitaishi katika jina la Yesu. Ninaye Mungu wa kweli na mambo ya kutekeleza. Na ukweli uwe nayo. Wewe unakaa huna mikakati, mipango kazi ya kesho. Yaani hapo watu tunaondoka hapa, wengine wako kwenye kipindi kama hichi. Hujui kesho unafanya nini akiana. Hujui. Hujui. Yaani hujui hivi kesho utafanya nini? Hujui. Sasa Mungu anakubariki nini? Anakubariki nini? Lazima sitakatiliwa kamwe. Ndio maana kila wachawi kija hawawezi. Na hawawezi ngo. Heri ya wewe ambao unaambatana na Mungu unayemtumikia.
Amen.
Kwa sababu wewe hawatakugusa kamwe. Piga kazi. Piga nini kanisa?
Kazi.
Tumesoma Yakobo 4:2, umesoma? You do not have. Anasema hivi Yakobo 2, anasema hampati kwa sababu hamuombi. Sawa? Hampokei kwa sababu hamuombi. Zaburi ya 66 ule mstari wa 18 kama unaandika pale. Lakini somee Zaburi ya 66 ule mstari wa 18. Isaya 59 ule mstari wa 2. Without, anasema kuna jambo ambalo msingi la kulijua kwenye kuishi, kwenye imani, kwenye sheria ya imani. Jambo hili linaitwa hivi, kuondoa hofu. Sema hofu. Pasipokuwa na shaka yoyote. Maombi yoyote ambayo hayana shaka yanajibiwa. Amen. Pasipokuwa nini? Usikasirike binti yangu. Pasipokuwa nini? Na shaka. Ile siku nyingine usije na karatasi, usije na nini, pasipokuwa na shaka. Somebody say amen. Hebu somea hapa, asemaje?
Zaburi 66 mstari wa 18.
Inasemaje?
Inasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia.
Kama ningiliwaza nini? Maovu moyoni mwangu, my beautiful daughter, Bwana angefanya nini? Asingekusikiliza. Usibebe mtu ndani. Amen. Tupa mbali. Kila kitu mnachokiona leo duniani tena kitaondoka. Umesikia? Uraisi ni ofisi. Raisi, celebrities mnaosikiliza leo, watu wenye hela, siku inakuja watakuwa bankrupt. Umeelewa vizuri? Celebrity mnaona wanasema ma celebrity, sio mabinti wamekaa hivi, wamemwacha Mungu. Wanasema urembo ndio wenyewe. Iko siku miili yao itakongoroka, itakosa maana pasipokuwa na Mungu. Kijana unajiona wewe ni handsome, iko siku utaitwa babu. Binti ambaye unajiona wewe ni mzuri, unasumbua mume wako ndani ya hiyo ndoa, iko siku utaitwa bibi aliyochoka. Pasipokuwa na Mungu wa kweli, mambo hayaendi. Lazima kujua Mungu wa kweli anaabudiwa kwa kanuni ya imani, kwa sheria za imani, pasipokuwa na shaka yoyote. Nisome kitabu cha Yakobo sura ya kwanza kama unaweza kusoma pale. Hallelujah, somebody say amen. Oh, hallelujah church. Mathayo, nisome Mathayo 21:21 tunaangalia na Marko 11:23. When we ask therefore, anasema tunapoomba tunahitaji kuomba kwa imani. Andika moja kwa moja kwa sababu muda huu unakwenda kumalizia. Andika. Kama umefika Mathayo 21:21 unaweza kusomea. Lakini kama hujafika basi tunapoomba omba kwa imani. Unachoomba chochote my daughter, omba kwa imani. Matthew chapter number 21 verse 21. Whatever you ask, amen, you should ask by faith. Anasemaje hapo?
Mathayo 21:21 Biblia inasema, akajibu akawaambia, amin nawaambieni, mkiwa na imani isipokuwa na shaka,
Isipokuwa na shaka inatosha. Mshangilie Bwana Yesu. Namba 3 tumesema hivi, wakati mwingine sometimes you must command it. Tunakumbuka? Tuangalie maandiko yake anasemaje. Tuangalie maandiko yake. Wakati mwingine my daughter you should command it. Mambo kama yaendi, toa amri. Umesikia? Toa amri. Watoto wako hawafaulu shuleni, sio kila siku unaandika. Toa amri. Wakati mwingine mwite karo. Kwa nini ninaposema soma unacheza? Chukua bakora, piga bakora. Umesikia? Mpaka anakuna. Wale pia bakora anacheka. Mpaka anafanya hivi, unaona kabisa kuna mistari imepita pale. Unasema sometimes you should command. Sio unafika mahali tu Yesu anakubariki. Kuna wakati Neno kubariki pekee yake haitoshi. Ukimpa chakula na anakula chakula kingi zaidi, tumbo linapanuka. Wakati mwingine unahitaji kuamuru vitu, vyakula ni kidogo, ale kidogo. Mnanielewa vizuri jamani? Sometimes you must what? Tunatakiwa kucommand. Mathayo sura 17, baba nisomee 19 mpaka 21. Lakini kama unasoma pia, tulisoma andiko lile la Marko 11:23. Namba 4, kama umefika andiko lile soma haraka haraka. Namba 4, namba 4, tunasemaje?
Mathayo 19
17, nimesema mstari wa 19 mpaka 21. Tunakwenda kumaliza sasa hivi.
Neno la Mungu linasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa sababu ya upungufu wa nini?
Wa imani yenu.
Sometimes.